Yo, Mr. Boy.
Sitaki kuwa naughty hapa, lakini families are crying. That is the truth. It is painful.
Naam, hujambo na karibu katika Artboy TV, ni wako mchambuzi Bwana Joseph Boy.
Your Excellency, from where I sit, enough is enough.
Basi inasemekana hii ndio kauli ya mwisho ama ukipenda message ya mwisho yake brother Japheth Koome ambaye alikuwa mkubwa wa wana polisi pale akijiuzuru.
We cannot go beyond where we have reached. We are going to lose our generation. We are getting to a point where we are not careful, then in the near future, as I said elsewhere,
Alisemekana ameongea mambo mingi sana, manake nilisikia akisema analilia wanafamilia sana, manake anasema wanafamilia wanalia ila sababu yoyote akusema pale hivi. Basi hili jambo liliibua masuala kibao pale, manake ukiangalia katika maoni ya watu imezua gumzo sana, wengine wakijiuliza mbona akajiuzuru baada ya waliofariki kuonekana pale katika mtaa wa Kwale. Mbona angejiuzuru before after hiyo ninafanya ajiuzuru. Nipenda nikusomee maoni ya watu ili maneno isinitoke kinywani mwangu. Tunaona kama Vincent anasema Koome resigned because he does not give order to kill, yet when things go south he will be held south. Maoni yake pale bwana Vincent. Kuna WW anasema enough is enough, we cannot go beyond where we have reached. Those two statements has a deep meaning. Kuna mwingine hapa pia akasema soon you will hear that Koome is missing. Hii Kenya ina wenyewe. Kuna mwingine hapa anajulikana Bikala anasema let us not judge Koome, maybe he had a reason to resign, may God protect him. Kuna Heli mwingine anajulikana kama Heli Prince anasema underline the word a statement, we cannot go beyond where we have reached, meaning ijamalizika pale. Kuna mwingine hapo mwisho anasema Koome has something to say, haja resign kwa ubaya, he has seen something and venye tu hasemi. Ni maoni ya Wakenya ambao wanatoa maoni yao kutoka moyoni kutokana kwake Japheth Koome kujiuzuru pale baada ama ukipenda kabla ya maafa ama waliofariki pale kuonekana. Maoni yako ni yapi kutokana na hii video? Comment hapo chini, kumbuka kushare. @BwoyTV,